Mheshimiwa Rais, katika ukaguzi tuliofanya katika mashirika mbalimbali ya serikali, tumegundua changamoto kadhaa. Katika mashirika niliyosema nimeyakagua, tumegundua changamoto kadhaa ambazo zinahitaji serikali kuziangalia. Tumegundua matatizo kwenye shirika letu la bandari, kukiwa na matatizo kadhaa ikiwemo ubadhirifu ambao tunaendelea pia kufanya ukaguzi kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Rais, ni changamoto ambayo nadhani serikali inatakiwa ifanyie kazi. Lakini pia shirika letu la ndege tumegundua limetengeneza hasara mwaka huu ya shilingi bilioni 60, lakini kwa miaka mitano pia ilikuwa ikitengeneza hasara. Kuna changamoto mbalimbali ambazo serikali inabidi ziangalie ili shirika letu liweze kutekeleza majukumu yake vizuri ipasavyo. Mheshimiwa Rais, katika mifumo yetu ya hapa nchini, mifumo ya TEHAMA, tumekagua mifumo ya TEHAMA, tuna ripoti, lakini tumegundua kuna mifumo mbalimbali ambayo inarudia, mifumo haiongei. Na mifumo mingine unaweza kuona kwamba security zake sio nzuri. Kuna mianya kadhaa ambayo inaweza kusababisha upotevu wa fedha katika kutumia hiyo mifumo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni vyema serikali ikaangalia vyema hiyo mifumo yetu ili tuweze kupata udhibiti na kuhakikisha kwamba mapato yanayokusanywa kweli yanaingia ndani ya serikali na hamna uvujaji wa mapato, kwa sababu tunakusanya mapato mengi, lakini sehemu kubwa ya mapato yanavuja kutokana na mifumo tunayoitumia. Mheshimiwa Rais, katika ripoti yangu kuna mambo mengi ya msingi ambayo nimeyakagua na ambayo nimetolea mapendekezo. Na katika kukabidhi, nitakukabidhi ripoti hizo, pia nitakukabidhi ripoti ndogo ambayo kuna mambo muhimu ambayo naona kwamba ni vyema Mheshimiwa Rais ukayaelewa. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, ukipata muda usome hiyo ripoti yangu ndogo, uone ni nini kimo. Na ripoti hii ikishafika ndani ya Bunge, kwa hiyo itakuwa ni ripoti ambayo itakuwa public. Kabla haijafika inakuwa haiko public. Lakini nimeamua nikwambia hizo changamoto ili Mheshimiwa Rais ikiwezekana mchukue hatua za haraka na pia kupitia hiyo taarifa yangu. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache naomba kuwasilisha taarifa zangu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu CAG, na kinachofuata sasa ni kukabidhi hizo ripoti 21, na naomba utaratibu ufuatao uzingatiwe. Maafisa kutoka ofisi ya CAG mtachukua hizo ripoti, mtamkabidhi CAG na CAG ataziweka kwenye ile meza fupi. Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa upokee ripoti hizo.
Mheshimiwa Rais, nimefanya ukaguzi katika mashirika yetu ya umma yote hapa Tanzania, ni machache tu ambayo sijafanya ukaguzi. Naomba nikukabidhi taarifa ya ukaguzi wa mashirika ya umma ambayo nimefanya kwa mwaka huu wa fedha 2019 2020. Mheshimiwa Rais, ripoti hizi huwa mbili, huwa tuna za Kiswahili na tuna za Kiingereza. Hii ni ripoti ya Kiswahili ya mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, zile za kwanza zilikuwa za Kiingereza, sasa hii ni ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi ya serikali za mitaa ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, hizi ni ripoti za ukaguzi wa ufanisi ambazo tumefanya mwaka huu. Hii ni ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, hii ni ripoti ya ukaguzi wa ufanisi kwa lugha ya Kiswahili. Tunatoa ripoti mbili, Kiingereza na Kiswahili, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, Nimefanikiwa kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali kwa mwaka huu, na hii ni ripoti ya ukaguzi wa miradi kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, pia tumefanya ukaguzi kwenye serikali kuu kwa maana ya votes, wizara na taasisi zake. Hii ni taarifa ya Kiingereza ya ukaguzi wa serikali kuu. Mheshimiwa Rais, na kukabidhi ripoti ya serikali kuu, ukaguzi wa serikali kuu kwa lugha ya Kiswahili. Asante Mheshimiwa Rais, nakabidhi. Mheshimiwa Rais, hii ni ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa lugha ya Kiswahili. Naomba kukabidhi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimemaliza kukukabidhi. Nashukuru sana. Asante sana.
Asante, tumpigie makofi ndugu CAG, ndugu Charles Kichere kwa kukabidhi taarifa hizo za mkaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Rais, kabla hatujapokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri. Naona ametajwa mmoja, lakini naomba kwa ruhusa yako niwataje na wengine waliopo. Tunaye Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu yuko pale. Mheshimiwa Ummy, tafadhali naomba usimame. Asante. Tunaye Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Tunaye Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria. Lakini pia tunaye Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deo Ndejembi yuko pale. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunao pia Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi. Tunaye pia Mheshimiwa Profesa Florence Luoga, Gavana wa Benki Kuu. Tunaye Mkurugenzi wa Mashtaka DPP Biswalo Mganga, na tunaye Wakili Mkuu wa Serikali ndugu Gabriel Malata. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kupokea taarifa hizo za kutoka ofisi ya CAG, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Brigadier General John Mbungo awasilishe taarifa ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la